Katika jalsa yetu ya leo tunaanza katika unwan shubha au majibu ya shubha ya kwamba mtu akishatamka la ilaha illa Allah, akatamka kalimatu tauhid, basi hawezi kukufuru hata atakapofanya jambo katika mambo ambayo ni vitenguzi vya la ilaha illa Allah, kwamba hakufuru. Shubha hii imetengenezewa hoja, yani kuna mambo au kuna matukio wanayasema ndiyo hoja kwamba kama wale waliofanya matukio hayo hawakukufuru, vipi nyinyi mnamkufurisha mtu mwenye kufanya jambo dogo tu chini ya yale? Kwa hiyo, na ukitazama hii fikra ni fikra ya baadhi ya mapote potovu kwamba la yadhurru au la tadhurru ma'al imani ma'siyah, kama annahu la yanfa'u ma'al kufri ta'a. Kuna papote katika mapote yanayojinasibisha na Uislamu wanaamini kwamba mtu akishakuwa ametamka la ilaha illa Allah, basi hata akifanya maasi ya namna gani hayaidhuru imani yake. Kama ambavyo mtu akiwa ni kafiri, wema anaofanya hautomnufaisha. Sasa hii ni aqida batila. Turudi katika matni yetu. Naqulu musta'inina billah, qala almuallif rahimahullahu ta'ala, walilmushrikina shubhatun ukhra. Sheikh anasema washirikina wanayo shubha nyingine. Yaqulun, wanasema katika shubha hiyo, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ankara ala Usamata qatla man qala la ilaha illa Allah wa qala aqataltahu ba'dama qala la ilaha illa Allah. Tukio hili anasema, wanasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkemea Usama ibn Zaid kitendo cha kumuua mtu aliyesema la ilaha illa Allah, ilikuwa katika vita. Sasa katika mapambano Usama mbele yake yuko kafir, kamweka sawa, anataka kummaliza yule bwana, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama hakumpa nafasi, akammaliza. Sasa tukio lile alipolipata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamlaumu Usama, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Akamwambia Rasulullah, amesema tu neno hilo kwa sababu ya kujihami, nisimuue. Mtume bado aliendelea kumlaumu, akamwambia uliupasua moyo wake ukajua kama alikuwa hii kalima ni ya uongo. Je, utasema nini juu ya hii la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya Kiyama? Kwa hiyo lawama hii wanaichukua kama hoja kwamba mtu akishasema la ilaha illa Allah, hata akifanya jambo lolote katika kabair, katika nini, katika shirki, haimdhuru. Mmeielewa shubha? Ankara ala Usama, Mtume alimkemea Usama qatla man qala la ilaha illa Allah, kwa kitendo chake cha kumuua huyo aliyesema la ilaha illa Allah. Kisha akasema waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqataltahu, umemuua, baada ma qala la ilaha illa Allah, baada ya kusema la ilaha illa Allah. Hapa chini katika hashia taona kuna maneno yanasema, almuslimu idha qala Ma yaqtadi al-kufra jahilan bidhalik thumma nubbiha fantabaha wataba fil hal fa inna dhalika la yadhurruhu. Haya ni maneno ya al-Allama al-Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kwamba Muislamu ikimtokezea amesema maneno ambayo yanapelekea katika ukafiri, lakini ameyasema maneno hayo jahilan bidhalik, hajui hukumu ya maneno hayo kwamba ni kufuru. Thumma nubbiha, kisha akatanabahishwa, fantabaha, akazinduka, wataba fil hal, na akatubia. Haya maneno yako chini kabisa hapo chini ya mstari. Akatubia pale pale kwamba Allah, kumbe maneno haya ni mabaya. Fa inna dhalika la yadhuruhu, basi ieleweke kwamba hilo haliwezi kumdhuru. Wakadhalika qawluhu, vile vile wana shubha nyingine katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu, kupambana na watu, hata yakulu la ilaha illa Allah, mpaka watamke kalima hii kwa haki kabisa. Wa ahadithu ukhra fil kaffi amman qalaha, na ziko hadithi nyingine pia zinazoonyesha kujizuia kutokumdhuru yule anayesema la ilaha illa Allah. Hapa wanaleta hizi dalili kujengea hoja. Wa muradu haula'il jahala, Sheikh anawaita jahala, na makusudio ya wajinga hawa, anna man qalaha, wanakusudia kusema kwa mukaddima huu wa kutanguliza hizi adilla, wanakusudia kusema kwamba mwenye kulitamka hili neno la la ilaha illa Allah la yakfur, basi anakuwa na isma, hawezi kukufuru, wala yuqtalu, wala hawezi kuuawa, kwa sababu la ilaha illa Allah imemhami. Walau fa'ala ma fa'ala, hata kama atafanya chochote kile atakachofanya katika mukaffirati. Rejea hapo chini kwenye hashia namba 2, anasema laisa qawlu la ilaha illa Allah munjiyan min adhabin nar. Ieleweke kwamba hii la ilaha illa Allah haimuokoi mtu katika moto, wa mukhlisan lil insani minashirk, wala haiwezi kumuokoa na kumsalimisha mtu na ushirikina, idha kana yushriku min jihatin ukhra, yani anasema neno hili lakini wakati huo huo anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, neno hili halitomfaa. Fayuqalu lihaula'il jahala. Kwa hiyo hoja umeziona kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah hawezi kukufuru hata akifanya chochote atakachofanya. Sasa majibu yanafuata. Fayuqalu lihaula'il jahala, wataambiwa na kujibiwa watu wenye ujinga kama huu, wenye uelewa usiokuwa sahihi kama huu, kwamba maalumun, ni katika mambo yanayojulikanwa, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Allah qatala alyahuda, alipigana na Mayahudi, wasabahum, akawachukua mateka, wa hum yaquluna la ilaha illa Allah, pamoja na hiyo kalima walikuwa wanaisema. Hiyo ni qadhiya. Wa anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na inajulikana vile vile kwamba masahaba wa mtume wa Allah qatalu Bani Hanifa, tulisoma jana hii, walipigana na wale jamaa zake Musailamatul Kadhab waliomwamini kama mtume, wakasimama nyuma yake kupambana na masahaba. Masahaba walipigana nao, wa hum yashhaduna an la ilaha illa Allah, pamoja na kwamba walikuwa wametamka shahada, wanakubali la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, walikuwa pia wanaikubali. Wayusallun, walikuwa wanaswali swala tano. Wayad'una alislam, na wanadai kwamba ni Waislamu.
Angalia ibara ilivyokuwa daqiq. Hakusema wahum muslimun, yad'una alislam. Kwa nini? Kwa sababu washafanya mambo ambayo yanatengua Uislamu wao, pamoja na kwamba wao wanadai kuwa ni Waislamu. Wakadhalika alladhina harraqahum Ali, tukio la tatu hilo nalo tumekwisha lisoma huko nyuma. Vile vile wale ambao Ali bin Abi Talib aliwachoma moto. Wa haula'il jahala, na wajinga hawa, muqirrun, wanakubali anna man ankara al-ba'tha kafara wa qutil. Yani ajabu yao ni kwamba yako matukio wanasema kweli kwa haya mtu akiyafanya amekufuru, lakini shirki haimkufurishi mtu. Wa haulai aljahlatu muqirruna anna man ankara alba'tha kafara wa kutila, wanakubali kwamba mtu akipinga kwamba hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa, anakuwa amekufuru, na akilinganiwa hakurudi, yuktalu murtaddan, anauawa kwa sababu amertadi. Walau qala la ilaha illa Allah, hata kama anasema la ilaha illa Allah, hilo wanalikubali. Wa anna man jahada shay'an min arkani alislam, lakini pia wanakubali na kuamini kwamba mwenye kukanusha chochote katika nguzo za Uislamu kafara wa kutil, hukumu yake anazingatiwa amekufuru na anastahiki kuuawa, walau qalaha, hata kama anaisema hiyo kalima. Kwa hiyo kalima hiyo haitomsaidia kitu. Fakaifa la tanfa'uhu idha jahada far'an min al-furu'. Sasa vipi hii kalima ya la ilaha illa Allah, vipi hii shahada mnasema haiwezi kumnufaisha anapokataa jambo katika mambo ambayo ni furu, sio usul? Manake dini ina usul na furu. Usul ni ile misingi, arkan, alafu furu ni yale mambo mengineyo, mukammilati alislam. Vipi mnasema la tanfa'uhu idha jahada far'an min al-furu'i wa tanfa'uhu idha jahada at-tauhid? Yani hii kalima imnufaishe akipinga tauhidi, lakini akipinga jambo ambalo ni chini ya tauhidi katika nini umuhimu wake, iwe kwamba halimfai. Sawa? Alladhi huwa asasu dinu rusul, tauhidi ambayo ndiyo msingi wa dini ya mitume wote, wa ra'suhu, na ndiyo kichwa cha Uislamu. Walakinna a'da Allahi ma fahimu ma'na al-ahadith walan yafhamu. Sheikh anasema lakini bahati mbaya hawa maadui wa Allah hawakuelewa maana ya hizi hadithi, na pia hawatozielewa kwa sababu ni kwa taufiki ya Allah. Unajua ndugu zangu, masala si kuwa na dalili. Masala ni kwamba hiyo dalili ni sahihi. Kadhia ya kwanza inaweza kuwa ni sahihi, lakini hapo ulipoiweka ni mahala pake. Kwa hiyo lazima uzingatie sihhatu dalil wa sihhatu istidlal. Dalili iwe ni sahihi na iwe umeiweka mahala pake. Sawa sawa. Hivi unaonaje kwa mfano mtu anakwambia swala ni wajibu, swala ni faradhi katika faradhi za dini. Ndivyo sivyo? Tupe ushahidi. Anasema ushahidi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hadithi ni mbovu hii? Ni sahihi, si ndio? Lakini hapa ilipowekwa ndio mahala pake? Sio mahala pake. Kweli haya ni maneno ya Mtume na ni maneno sahihi, lakini je, yanamaanisha hiki ulichokisema? Hayamaanishi. Sasa ndio hivyo kwamba mtu anaweza kuibeba dalili lakini ma fahima maana alhadith, au ameelewa lakini istadalla bihi fi ghairi mawdhihi, ameitumia dalili lakini sio mahala pake. Ndio Sheikh anasema Ma fahimu maana al-ahadith, bahati mbaya yao ni kwamba hawakuelewa maana ya hadithi, wala yafahamu, na hawatoweza kufahamu maadamu hawajazifungua nyoyo zao kufahamu. Sasa anaanza kuleta majibu ya hizo hadithi, manake amezitaja kama shubha. Shekhe hakutuacha hivi hivi, kwa sababu unaweza ukakutana na shubha hizi. Majibu yake ni yapi? Akasema fa amma hadithu Usama, ama ile hadithi ya Usama, lile tukio la kumuua mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah, inajibiwa vipi? Fa innahu qatala rajulan, Usama alimuua mtu iddaa alislama, alidai tu kwamba ni Muislamu amesilimu, bisababi annahu, kwa sababu kwamba yeye dhanna annahu maddaa illa khawfan ala damihi wa malihi. Hiki ndicho alichokidhania Usama, kwamba huyu hii kalima kaizungumza kwa ajili ya kusalimisha damu yake na mali yake, asiuawe. Warajulu idha adhhara alislama, lakini mwongozo wa dini yetu ni kwamba mtu akidhihirisha Uislamu wajaba alkaffu anhu, maelekezo ya dini kwamba ni wajibu tunamuacha hatta yatabayyana minhu ma yukhalifu dhalika, mpaka itakapobainika anafanya yale yanayokhalifu huo Uislamu. Wa anzala Allahu ta'ala fi dhalika. Kabla ya hapo mmeelewa majibu haya. Huyu bwana alipouona upanga unamuelekea akatamka shahada. Usama akasema hata na kumaliza. Sasa mnaposema mbona mtume alimlaumu? Mtume alimlaumu ndiyo. Kwa sababu gani? Alitakiwa aamiliane naye kwa dhahiri yake, ala dhahirihi, kwamba dhahiri yake katamka shahada. Na miongozo ya dini ndio hivyo, mtu akidhihirisha Uislamu wa dhahiri, kwa sababu sisi ya ndani hatuyajui. Sawa sawa. Lakini hawa washirikina wanafanya ambayo yanadhihirika kupingana na hiyo kalima. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kama anafanya yale ambayo dhahiri yake ni khilafu ya hii kalima, la shaka kwamba iko wazi kwamba wamepinga, wako nje ya hii kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa anzala Allahu ta'ala fi dhalik, kwa tukio hilo Allah jalla wa ala akateremsha maneno yake haya katika surati Nisa aya 94. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, e nyinyi ambao mmemwamini Allah, idha darabtum fi sabilillah, mtakapo pigana katika njia ya Allah, mtakapo safiri safari za kivita katika jihad fi sabilillah, fatabayanu ay fatathabbatu, fanyeni uhakiki, mjiridhishe. Fal ayatu tadullu, kwa hiyo aya hii inamaanisha na kujulisha ala annahu yajibu alkaffu anhu, inatakiwa alkaffu anhu, kujizuia, watathabutu, na kujiridhisha. Fa idha tabayyana minhu ba'da dhalika ma yukhalifu alislam, baada ya kujiridhisha itakapobainika yale yanayokhalifiana na Uislamu, kutila, kuna haki ya kufanyaje? Kumuua huyu kafiri ambaye amedhihirisha Uislamu usiokuwa wa sawa. Liqaulihi ta'ala fatabayanu, kwa sababu maneno ya Allah anasema fatabayanu ay fatathabbatu, walau kana la yuqtalu idha qalaha lam yakun litathabbuti ma'anan. Simeelewa hii aya. Lau ingelikuwa haifai kabisa kumuua, Allah asingelisema fatathabbatu ay fatabayanu ay fatathabbatu. Kwa hiyo inafidisha ikithibitika kwamba hili neno kalitaja lakini sio sahihi, yajuzu katluhu. Simeelewa? Naam. Hilo ni jawabu la tukio la Usama.
Wakadhalika alhadithu al-akhar, na kama hivyo hivyo yanakuwa majibu kwenye hadithi nyingine, wa amthaluhu, na mfano wa hadithi kama hizo ambazo wanazitumia kama shubha. Wa amthaluhu maanahu ma dhakarnahu, maana yake ni yale yale tuliyoyataja, anna man adhhara at-tauhid wal-islama, kwamba mtu akishadhihirisha tauhidi na Uislamu, wajaba al-kaffu anhu, inakuwa ni wajibu kujizuia, hatumdhuru, illa an yatabayyana minhu, isipokuwa pale itakapobainika kwake ma yunaqidu dhalika, yale yanayopingana na hicho alichokitamka. Kwa hiyo hapa ni dhahiri kwamba sio tu mujarradi wa kutamka la ilaha illa Allah inakuwa ni kinga ya moja kwa moja hata kama atafanya yale ambayo yanaitengua hii la ilaha illa Allah. Wadalilu ala hadha, na ushahidi wa hili lipi? Nakuulizeni. Wadalilu ala hadha al-isharatu ila ayi shay? Ha? Ndio hivyo, mnakubaliana hivyo? Dalili juu ya hili lipi? La kwamba hii la ilaha illa Allah haiwi ni isma ya moja kwa moja. Akifanya yanayokhalifiana na la ilaha illa Allah hazingatiwi Uislamu wake. Dalili ni hii, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi qal, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ambaye amesema aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, alimlaumu Usama na kumuuliza vipi umemuua baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah. Waqala, na akasema umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa na Mola wangu nipambane na watu hata yakulu la ilaha illa Allah, mpaka waikubali hii la ilaha illa Allah. Huyo huyo mtume huwa alladhi qala fil khawarij, huyo huyo mtume ndiye aliyesema kuhusu makhawarij. Alisemaje? Aina ma laqitumuhum faqtuluhum. Si mmeelewa sasa? Kwa hiyo ingelikuwa la ilaha illa Allah inamhami mtu moja kwa moja, vipi anatoa kibali cha kuua makhawarij? Nadhani haya majibu sasa yako wazi. Huyo huyo aliyesema vipi umemuua na amesema la ilaha illa Allah, ndio huyo huyo anasema kuhusu makhawarij, ainama laqitumuhum, popote mtakapokutana nao katika zama zozote, faqtuluhum, waueni. Limadha? Liannahum yamruquna min ad-din. La in adraktuhum, kisha mtume akaahidi, lau kama nitawadiriki, kwa maana kama watatokea kwenye zama zangu, yani mtume sallallahu alaihi wasallam, la aqtulannahum qatla adin, nitapambana nao, nitawaua kama mauaji yale ya qaumu Ad. Maa kaunihim, anayasema maneno haya ya mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwa kwamba hao makhawarij min akthari nasi ibadatan, ni katika watu wenye ibada sana, watahlilan, ni watu wa la ilaha illa Allah sana, watasbihan, ni watu wa kumsabihi Allah sana, hatta inna sahabata, kiasi hata masahaba yahqiruna salatahum indahum, wanadharau swala zao ukikompea na swala za hao makhawarij. Mtume alisema tahqiruna salatakum inda salatihim, yaqrauna alquran wala yujawizu hanajirahum. Ni watu wa ibada kweli kweli, ni watu wanasoma Qur'ani kweli kweli, lakini mtume alihukumu bikufrihim. Wa hum ta'allamu al-ilma min as-sahaba, hao makhawarij wamechukua ilmu yao kutoka kwa nani? Kwa masahaba. Falam tanfa'hum la ilaha illa Allah, lakini hii kalima haikuwasaidia chochote.
Wala kathratul ibada, hata huo wingi wa ibada zao haukuwafaa chochote. Wala di'aul islam, hata yale madai yao ya kudai Uislamu hayakuwafaa. Lamma dhahara minhum mukhalafatu sharia, pale tu ilipodhihiri kwao kukhalifu sheria, haya yote yanakuwa hayawafai. Kwa hiyo wakadhalika ma dhakarnahu min qitali alyahud wa qitali sahabati Bani Hanifa, jumlisha na hayo yale yaliyotajwa hapo nyuma kwamba mtume alipigana na Mayahudi, lakini masahaba wakapigana na Bani Hanifa jamaa zake na Musailamatul Kadhab pamoja na shahada yao. Kwa hiyo si kweli hapa inavunjika ile hoja ya kwamba mtu akishasema la ilaha illa Allah basi inamhami na kumlinda hata kama atafanya mambo ambayo yanamwajibishia ukafiri. Hii hoja ni batil kama ulivyoona. Nadhani imeeleweka. Wakadhalika arada sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile alikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam an yaghzuwa Bani al-Mustaliq lamma akhbarahu rajulun minhum annahum mana'u zaka. Kuna tukio lilitokea tunalisoma katika tarikh. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kumtuma mmoja katika masahaba, akamtuma katika kabila la hawa mabwana Bani al-Mustaliq kwenda kukusanya zaka. Kama mnavyojua, zaka katika Uislamu inapokuwa kuna dola ya Kiislamu inachukuliwa, haiombwi, si ndio? Kuna kitengo maalum cha kukusanya zaka. Unaona mfano wa TRA. TRA wakija kwako wanakuomba? Hawaombi. Wanakufanyia hesabu, wanachukua chao. Huu ndio mfumo wa Uislamu. Lakini mfumo wa Uislamu wa zaka hatuumithilishi na TRA kwa sababu lengo la zaka sio kumuumiza mwenye mali. Na ukitazama kinachotolewa utathibitisha kwamba ni kidogo sana. Kinachokusudiwa hapo ni kuitia baraka mali yako, lakini pia kuna makundi ya kijamii yanahitaji kuinuliwa hali zao, kutatua matatizo yao, ndio atakafulul ijtimai, kusaidiana kijamii. Huu ni mfumo wa Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa malengo maalum, kwa hikma maalum aliyoikusudia, ametutofautisha hali zetu ili baadhi wawahudumie wengine. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah anasema yeye kwa hikma yake ametugawia riziki zetu hapa duniani. Wengine akawapa kingi, wengine akawapa kidogo, wengine akawanyima kabisa. Sio kwa bahati mbaya, kwa malengo maalum anayoyajua mwenyewe, kwa hikma maalum na uadilifu. Tukawanyanyua wengine na wengine tukawashusha. Naam. Ili mpate kuhudumiana. Hivi mnajua kwamba bila maskini tajiri hajulikani? Ili uitwe tajiri lazima awepo maskini. Ili uo ajulikane mwenye nguvu lazima dhaifu awepo. Wa hakadha katika mambo mengine yote, wa bididdihi tatamayazu al-ashya. Sasa Allah amefanya hivyo ili tuweze kutumikiana. Sasa tukio hili Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma mtu mmoja kwenda kukusanya zaka, alafu ikawa zikaja taarifa za uongo. Huyu bwana Alijihofisha mwenyewe. Hivi nikienda kule kweli nitarudi salama kweli? Hao jamaa watanisalimisha kweli? Hivi wameshakuwa ni Waislamu kweli wa kuweza kukubali kutoa mali zao? Akatengeneza maswali alafu na majibu akajibu mwenyewe, akarudi anasema jamaa wamegoma. Sawa. Kwa hiyo zikaja taarifa ambazo sio sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaandaa jeshi. Lakini laandaliwa jeshi kupelekwa kwa watu ambao wameshatamka la ilaha illa Allah. Ndio hapa anaposema wakadhalika, na vile vile arada an-nabiyyu an yaghzuwa bani al-mustaliq lamma akhbarahu rajulun minhum, alipowaeleza mtu miongoni mwao, manake alitumwa ni katika wao, nenda kwa jamaa zako ukakusanye zaka. Annahum mana'u zaka, akamwambia hao jamaa wamegoma kutoa zaka. Mtume akaandaa jeshi, lakini kabla jeshi halijaenda Allah akaleta mwongozo, akateremsha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokujieni mtu fasik muovu kwa habari, fatabayanu ay fatathabbatu, tafuteni uhakika, thibitisheni, usichukue hukumu kabla hujajiridhisha. Allah akataja matokeo yake mabaya, antusibu qauman, msije mkawaadhibu watu mkawaumiza watu bijahala, kwa kutokujua, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkaja kupambaukiwa kwa hatua mlizozichukua mnajuta. Na huu au hii tunaweza kuita ni kaida muhimu katika maisha yetu. Mara nyingi sana tunafanya mambo baadaye unakuja kupambanukiwa kumbe haikuwa kweli, lakini ndio umeshafanya sasa. Unabaki sasa unajuta. Sawa sawa. Sasa na i'tidhar, kuomba radhi, kuomba msamaha, gharama yake ni kubwa sana. Lakini lau ungelisubiri usingeingia hii gharama kubwa ya kumbembeleza mtu na kumuomba msamaha. Sawa? Na ndiyo maana katika maneno ambayo ni wasaya nafia za Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema, wala tatakallamanna bikalimatin ta'tadhiru minhu ghadan, usizungumze maneno au usizungumze neno ambalo kesho itakugharimu kumtafuta mtu kumuomba msamaha. Kabla neno halijakutoka uko huru, na hili neno liko jela, sio? Ila ukishalitoa wewe unakuwa ni mtumwa wa neno hilo, hauko huru tena. Unakwenda kumbembeleza, utatafuta watu wa kubembelezee, utatafuta kila namna, wakati mwingine utaingia na gharama. Sawa sawa. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wa kuthibitisha mambo, fatabayanu an tusibu qauman bijahala wa kana ar-rajulu kadhiban alaihim, anasema na yule mtu ilikuwa kawaongopea wala hawajazuia. Wa kullu hadha, yote haya yadullu ala anna murada an-nabii sallallahu alayhi wasallam fil ahadith, yanajulisha kwamba makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hizo walizozitaja kama hoja, allati ihtajju biha ma dhakarnahu, zile walizotumia kama hoja, majibu yake ni haya ambayo tumeyataja. Falwajib, chini anasema hapa, falwajibu alyaqadhatu walintibahu wattabassuru walfiqhu fi din. Ni nasaha muhimu sana hizi zichukue. Wajibu wako Muislamu ni haya yafuatayo: aliyaqdha, uwe macho na dini yako; walintibah, na utanabahi uzinduke; watabassuru, na uwe na uoni uliokuwa sahihi; walfiqhu fi din, na uwe na maarifa ya kutosha kuhusu dini yako, ndio utakuwa salama.
Sawa ndugu zangu. Fuata unwani hii ndogo, butlanu shubhati alquburiyin bi anna al-istighathata bighairi llahi laysat shirkan. Hapa shekhe anakwenda kuvunja shubha nyingine ya quburiyin alladhina yastaghithuna bilqubur. Istighatha, naam. Istighatha ni aina katika aina za ibada. Sawa. Istighatha ni nini? Nani anyoshe mkono aniambie? Nimekuchagua wewe. Istighatha ni nini?
Kutaka nusura kwa Allah
Kutaka nusura kwa Allah. Yaani vipi? Fafanua. Mfano.
katika mambo ambayo wanadamu hawayawezi.
Mfano.
Kwa mfano, umefika sehemu
Naam.
matatizo yamekusonga, hakuna anayeweza kutatulia matatizo yako, kama yule sahaba aliyekuwa jangwani akapoteza ngamia wake.
Ahsante. Mfano, nilitaka mfano kama huo. Usingeeleza yote hayo, ungetutajia tu tukio ulikuwa umemaliza. Huu msharaka utastahiki kupata zawadi inshallah.
Jazakallahu khair.
Amen. Istighatha ndugu zangu ni ibada. Na istighatha kama ni ibada ni haki ya Allah peke yake. Ibada hii kwa kuwa Allah ndo mwenye haki ya kuabudiwa, mtu asifanye istighatha ila kwa nani? Kwa Allah. Je, inajuzu kufanya istighatha kwa kiumbe? Swali lingine hili. Hapana. Kuna mwingine kanyosha mkono hapo nyuma kwamba ukupatia.
Inajuzu.
Inajuzu. Huyu bwana amesema ni ibada na ibada ni haki ya Allah, wewe unasema inajuzu
Yeye anasema kwa lile ambalo mwanadamu haiwezi.
katika mambo ambayo, kwa hiyo inajuzu katika yale ambayo mtu ana uwezo nayo. Unaweza kutupa mfano?
Kama jamaa yake Musa alipomtaka msaada.
Ahsant. Kama lile tukio la Musa alayhi salatu wassalam, litakuja huko mbele tukio hilo. Nadhani nikisema hivyo aya hizi zinawahudhuria kichwani. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Sasa hii ni shubha watu wanaitengeneza kwamba nyinyi mnaposema kufanya istighatha, kuomba uokozi kwa hawa mabwana wakubwa, mtu anaenda kwenye kaburi ya shekhana, ya fulani, ya wali kadha, aghithni, ya fulani aghithni. Mbona nyinyi mnakataa wakati Qur'ani inatusimulia tukio la mtu kufanya istighatha tena kwa nabii na mtume hakumkemea? Fastaghathahu, akamuomba uokozi, alladhi min shi'atihi, yule aliyekuwa upande wa Musa, ala alladhi min aduwihi, dhidi ya yule ambaye ni adui yake. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Kwa hiyo tunasema, nimependa kutanguliza mukadima ili tukisoma ya masala yaeleweke vizuri. Istighatha ni ibada katika yale ambayo mtu hana uwezo nayo, yako nje ya uwezo wa kibinadamu, la tutlabu illa min Allah. Lakini katika yale ambayo yako ndani ya uwezo wa mtu, lakini na masharti yapo tutakuja kuyataja, inajuzu kama tukio hili la Musa. Sasa shubahatul quburiyin, alquburiyin ni jamu ya kuburi. Kuburi au kuburiyu ni nani? Ni mtu ambaye au ni watu ambao wanajifungamanisha na makaburi. Wanajifungamanisha vipi na makaburi? Wao mambo yao wanakwenda kumaliza kwa wazee wao kwenye makaburi, kwa mawali wao, kwa mashehe wao, kwa hao wanaoitakidiwa ni masharifu. Kwenda pale kwenye kaburi la sharifu, kaburi la shekhe, kaburi la mzee, anakwenda kueleza kuja kadha kadha hivi hivi hivyo. Huu ni ushirikina, hauna chembe ya shaka.
Sasa shubha yao ni hii, walahum shubhatun ukhra, wanayo shubha nyingine, wa hiya ma dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Shubha yenyewe ni ile aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith, anna an-nasa yawmal qiyama, kwamba watu siku ya kiyama yastaghithuna bi Adam, watakwenda kuomba uokozi na usaidizi kwa nani? Kwa Adam. Thumma binuhin, kisha akikataa Nabiullahi Adam watamkimbilia nani? Nuhu. Thumma bi Ibrahim, thumma bi Musa, thumma bi Isa. Mmoja baada ya mwingine anasema mimi hapana, wanakwenda kwa mwingine, mimi hapana. Fakulluhum ya'tadhir, fakulluhum ya'tadhirun, wote wanasema hapana. Hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mpaka wa mwisho watakaishia kwake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalu, wakasema sasa baada ya mukaddima huo, fahadha, tukio hili alilolisimlia Mtume la yale yatakayojiri siku ya kiyama, kwamba watu watakwenda kufanya istighatha kwa manabii, yadullu, ni ushahidi wa wazi, ala anna al-istighathata bighairi llahi laysat shirkan, kuomba uokozi na msaada kwa asiyekuwa Allah sio ushirikina. Kwa sababu ingelikuwa ni ushirikina, watu wasingemshirikisha Allah siku ya kiyama kwenda kuomba kwa manabii. Hii ni shubha ameitengeneza, anaibwaga mbele yako. Kama hauna misingi mizuri unaondoka na maji. Walwajib waljawab an yuqal, lakini majibu ya shubha hii ni haya yafuatayo. An taqul, ni wewe kusema hivi, subhana man tabaa ala qulubi a'daihi. Hii ni mshangao, ametakasika Allah ambaye tabaa ala qulubi a'daihi, amepiga muhuri wa upotevu katika nyoyo za maadui wake. Fa inna listighathata bil makhluq, hakika si vinginevyo kuomba msaada kwa mwanadamu au kwa kiumbe, fima yaqdiru alayhi, katika yale ambayo ana uwezo nayo, la nunkiruha, hilo hatulikanushi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah fi qissati Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi, akamuomba msaada, kumuomba Musa, alladhi, yule ambaye, min shi'atihi, ni katika upande wake. Kama mnavyojua Firaun aliwagawa watu wake katika makundi mangapi? Mawili. Kundi ikawa ni waheshimiwa katika taifa lake, na kundi wakawa ni watumwa. Sawa. Ala alladhi min aduwihi, dhidi ya yule ambaye ni adui yake. Kwa hiyo aya hii sio ushahidi wa hao kuburiyin, bali ni ushahidi wetu sisi tunaokataza ibadatul qubur. Sababu wakati mwingine katika mijadala hii mtu anaweza akataja dalili, mwambie hiyo sio yako, ni yangu, umenisaidia tu mimi, kwa sababu ya uelewa mbaya. Wa kama yastaghithu al-insanu bi ashabihi fil harbi, mfano mwingine kama ambavyo mtu anaweza kuomba msaada, kuwaomba jamaa zake pengine katika vita au ghairihi au katika matukio mengine, fi ashyaa yaqdiru alaiha almakhluq, katika vitu ambavyo mtu ana uwezo navyo. Wa nahnu ankarna, sisi tunachokikataa katika hii istighatha, ankarna istighathata alibadati, tunakataa ile istighatha ambayo ni ibada, allati yafalunaha inda quburi alawliya, istighatha wanayoifanya katika makaburi ya hao wanaowaitakidi ni mawali, au fi ghaibatihim, au wakiwa mbali nao, fil ashya, istighatha yenyewe ikawa katika vitu allati la yaqdiru alaiha illa Allah, Vile ambavyo hakuna anayeviweza isipokuwa Allah. Hapa nataka tuainishe. Kwa hiyo tumeelewa kwamba istighatha ziko za namna mbili, si ndio? Kuna istighatha katika vile vitu ambavyo la yaqdiru alaiha illa Allah, hadha la yakunu illa lillah. Imeeleweka hiyo. Alafu aina ya pili kuna istighatha fima yaqdiru alaihi al-insan, katika vile vitu ambavyo mtu ana uwezo navyo, hadha jaiz wala shaka fi dhalik, na aya hizi au dalili zilizotajwa zinasapoti hili. Sasa hebu tupate mifano kutoka kwenu nyinyi hao hao ya istighatha zinazofanyika katika makaburi. Atakayenyosha mkono ana zawadi, lakini ataje mfano ulio sahihi. Naam, hiyo ni zawadi ya tatu. Na haya yanafanyika ndugu zangu. Lau taamaltum, mtu anaweza kuwa riziki zake zimekuwa ngumu, mambo yake hayaendi, kaambia unajua inabidi ende kwenye kaburi la mzee. Wanakwenda pale, mzee bwana, unajua wewe tangu umeondoka mambo yameharibika hapa, mambo hayaendi, riziki zimekuwa ngumu, kama itakuwa pengine umetukasirikia, tusamehe, jalie mambo yetu yakae vizuri. Huu ni ushirikina mashekhe. Yanafanyika hayafanyiki? Wallahi yanafanyika. Au katika maradhi. Sasa hii ya riziki ni jalbu manfaa, alafu kinyume chake dafu dhur, ndio kama hiyo, watu wanaumwa. Unajua mjukuu wako tangu amemaliza masomo sasa huu ni mwaka wa tatu hajapata kazi, anahangaika tu. Kwa babu sasa hapo kwenye kaburi ya babu. Watu wanafanya hawafanyi? Alafu mtu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alafu anaona hii kawaida haina neno. Kwa hiyo tutofautishe mambo, tusizipachike dalili sio mahala pake, alafu tukasema sheria haina neno, haijakataza.